Kwa kutii agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameagiza kwamba tuhakikishe tunaporudi kwenye majimbo yetu tunaondoa umaskini. Lakini hii imetajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi kama mbunge wa jimbo la Hai niliahidi kufanya jimbo la Hai kuwa la kilimo na viwanda. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji kutoka popote duniani waje wawekeze kwenye sekta ya kilimo. Jimbo la Hai lina ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo yenye rutuba. Tunayo maji ya kutosha, tuna maji ya asili ya mifereji na mito, lakini zaidi chini ya miamba wataalamu wanatuambia tunayo maji ya kutosha. Kwa hivyo pale ambapo tutakosa maji yale ya asili, tunaweza kutumia visima kupata maji. Mazingira yetu yanaruhusu sana kufanya kilimo cha aina yoyote, mboga mboga na mazao makubwa. Hivyo nawakaribishe sana wafanyabiashara wakubwa, karibuni Hai. Na sisi tutahakikisha, ofisi ya mbunge itahakikisha kwa kushirikiana na halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba hakuna mwekezaji atakayepata shida yoyote wakati wa mchakato wa kutaka kuwekeza ndani ya jimbo la Hai. Na hii ni kutia agizo la Mheshimiwa Rais ambaye yeye mwenyewe amehamisha ofisi ile kuweka kwenye ofisi yake ili mwekezaji anapokuja asipate shida ndani ya siku 14 au amepata vibali vyote vya kuwekeza. Lakini pia nikaribishe wadau wa huduma za afya popote duniani walipo, wakaribie. Tunao mahitaji ya huduma za afya ndani ya jimbo letu, na ofisi yangu iko tayari kutoa ushirikiano wa kusimamia maandiko ya miradi yao ili tuweze kupata miradi ya kusaidia wananchi wa jimbo la Hai. Sio hivyo tu, kwenye sekta ya elimu bado ndani ya jimbo la Hai tunayo mahitaji makubwa. Ikumbuke jimbo la Hai tuliwahi sana kujenga mashule ya msingi na sekondari na zikawa nyingi, lakini sasa zimechakaa, zinatakiwa kujengwa upya na nyingine kufanyiwa matengenezo. Hivyo nikaribishe wadau na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na sekta ya elimu, karibuni Hai. Hai ina usalama wa kutosha, tuje tuwekeze. Lakini ninachowahakikishia kikubwa ni usimamizi madhubuti wa fedha ambazo zitaletwa na wadau. Hakuna atakayegusa fedha ya serikali, hakuna atakayegusa fedha ya mwekezaji atakayokuja hapa. Tutahakikisha tunasimamia fedha ionekane na thamani ya fedha ionekane. Karibuni sana Hai.
Naitwa Janet Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja mkoa wa Kilimanjaro katika jimbo la Hai kuangalia fursa mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji wa kina mama, maana sasa hivi natamani kina mama tunaotoka Dar es Salaam, wajasiriamali, wakulima, tuje tuwekeze huku. Kwa kweli jimbo la Hai kuko vizuri, ardhi ni nzuri na rutuba, kuna fursa za kila aina. Nawahamasisha wakina mama wenzangu tutoke huko tuje tuwekeze huko kwenye kilimo. Ujasiriamali ni dhana pana sana, sio biashara tu, na hata kilimo. Huku wakina mama wanafuga, wanajishughulisha na kilimo, wanalima mboga mboga, wanalima mahindi, wanalima vitu vingi vingi vingi. Tangu jana tumezunguka maeneo mbalimbali, tumekutana na fursa nyingi nyingi nyingi. Kwa mfano leo tuko hapa eneo kunaitwa Chemka, ni pazuri, kuna utalii, kuna vivutio vingi sana. Tumekuja, tumefurahi, tumeenjoy sana, tumeona kila kitu. Na bado tukitoka hapa tunakwenda kuangalia kiwanda cha kina mama wanaotengeneza mvinyo, wanatengeneza tomato sosi, nyanya zipo nyingi, tomato, karoti ziko nyingi, ndizi ziko nyingi. Wakina mama nawahamasisha sana tuje huku mikoani, kuna fursa nyingi sana. Jimbo la Hai lina kila kitu. Karibuni sana sana sana.
Kwa jina naitwa Emiliana Kagaruki, ni mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji kutoka Women of Hope Alive. Kwa kipindi hiki tunashukuru tumepata kibali cha kuja wilaya ya Hai. Tumeweza kutembelea sehemu mbalimbali za vivutio ikiwepo sehemu ya Chemka ambako ni kuna chemichemi ya maji ambayo yana moto, lakini vile vile tumeweza kuzunguka sehemu mbalimbali, tumeona wakulima kwa namna gani ambavyo wameweza kuweza kulima mazao ya mboga mboga, mazao ya biashara. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, na mbunge wa Hai ameweza kutukaribisha kwa uzuri kabisa na ameweza kutupa support kwa asilimia kubwa. Tunakaribisha Tanzania wengine wengi tu waweze kuja hapa Hai, waweze kuona fursa zilizopo kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo kilimo. Asanteni.